Tazama Anisa TV.
Kwanza tukizungumza masala kama hayo, tujilaumu sisi wenyewe kabla ya kumlaumu rais, kumlaumu kiongozi yoyote, kulaumu polisi, kwa sababu mzazi ndo mchunga wa kwanza wa mtoto wake. Kwa hivyo mtoto unapomlea katika mazingira bora ya Qur'ani, bila shaka natija yake atakuwa ni mtoto bora. Kimtoto ukimwachilia, na maalasafi shadid, tumeingia sana katika dunia mpaka tumesahau akhira, tumesahau maisha bora, ambayo maisha bora ni maisha ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wameishi katika maisha ya ufakiri au maskini, lakini kwa vile wameridhia na ile hali ambayo Mwenyezi Mungu amewapangia. Lazima kila mtu aridhie na ile maisha Mwenyezi Mungu ampangia. Ukitaka makubwa ndo pale unaingia katika haramu, katika kadha. Kwa watoto tuwafaa tuwalee katika mazingira bora, katika malezi bora, ili waweze kuwa ni watoto bora kesho. Watarajia ukifa atakuwa atasema rabbi ighfirli wa liwalidayya. Kiasa tukiachilia watoto na kutojali kwamba wako katika hali gani, waishi wapi, wako wapi, waenda wapi, marafiki ni nani, wanaenda wapi, hizi pesa ninazotoa kumpa anazifanya nini, bila shaka mwisho ni majuto. Kwa hivyo nahimiza wazazi wenzangu tuwalee watoto kwanza wakiwa wadogo. Usingoje mtoto amefika miaka 15 6 useme amenishinda. Kukushinda bi maana umelegeza kuanzia chini huko.
Hii swala la uraibu lilikuwa limeanza kubeba vijana katika hali ambayo si nzuri. Vijana wamekuwa katika hali ya kutafuna sana na hawafanyi kazi, hasa toka asubuhi. Utakuta mtu kuanzia saa 3 saa 4 amekaa kwenye base ama maskani akiwa na pakiti yake ya muguka na hizo virutubisho vyao, sijui kuna gomba, sijui ni PK wakitafuna. Sasa nilikuwa nikishindwa hata wanafanya kazi saa ngapi, lakini katika uchunguzi unakuta kwamba hao vijana mchana unakuta wako kwenye muguka ama wako maskani, alafu baadaye jioni jioni ni kutafuta tu ni wapi wanaweza tafuta pengine kuiba ama kufanya nini, vitu kama hivyo. Sasa kulikuwa na visa vingi sasa wizi wa mifugo. Katika eneo letu kulikuwa na wizi wa mifugo hasa ng'ombe na mbuzi, na tukaona kwamba hili swala la ulevi linasababisha maasi mengine kama vile kuiba na huu ukora mwingine wa kuvamia watu. Kwa hivyo tunashukuru sana vile ambavyo governor ameweza kupiga marufuku, kwa sababu tunaona at least kuna taratibu fulani ambao vijana sasa hivi wameanza kurudi vizuri. Unaona wanachakarika kutafuta vibarua kwa ajili ya matumbo yao, lakini hawaangalii mambo ya muguka. Maana ilikuwa asubuhi mbichi kabisa, hata kabla mtu hajakula hajapata chochote, yeye anafikiria muguka. Na tuko tunaona wengi sasa wamedhoofika, hata afya zao zimedhoofika sana, kwa sababu wakila ile isiyo naita sijui ni ile steam yao, sijui ni jaba sijui nini, akiwa kwenye jaba unakuta sasa hata hamu ya kula hawana. Yeah. So mtu anaweza shinda toka asubuhi mpaka jioni hata hafikirii kula, yeye anatafuna tu. Yeah. Kwa hivyo tunaona kidogo kuna control fulani. Sasa either kama litaruhusiwa ama pengine litapigwa marufuku kabisa kabisa. Sasa hiyo ni masuala ya vile ambavyo serikali ya kaunti na serikali kuu wataliangalia hili jambo, lakini kwa kweli mambo ya ulevi yalikuwa yanasababisha maasi mengi katika jamii, na hasa tukiangalia limesababisha hata baadhi, nimepata cases kadhaa kama 2-3 hivi za kwamba wale wanaume ambao wako na wake nyumbani wanaanza kusingizia kwamba wake zao wanafuata wana uhusiano wa nje na wanaume wengine. Lakini ukifuatilia sana unakuta mwanamke anakuambia sasa kama yeye akija ni saa 7 saa 8 usiku, akifika kujibwaga kwa sababu sasa hana hata hamu ya mke. Mtu anamaliza wiki 1 2 3 na mke yuko naye nyumbani. So nimeona kwa upande fulani ilikuwa linaanza sasa kuingiza kukosana kwa wake na waume. Yeah.
Swala hili la miraa na muguka Unajua mgala muue na haki yake mpe. Kama amefanya kitu ambacho ni kizuri amefanya. Gavana kuharamisha muguka na miraa kuingia ndani ya Mombasa na kuliwa ndani ya Mombasa, that is the best decision ambayo ameichukua na imechukuliwa na kiongozi ndani ya hii nchi. So muguka na miraa, sisi kama Waislamu tunajua wazi muguka ni rijsun, ni huo ni miongoni mwa uchafu na ni kilevi. So hatuwezi kuruhusu hii maneno iendelee. Kweli kulikuwa na wale waliotangulia ambao hawakulifanya swala hili. It doesn't mean kama yeye hakufanya, wewe unaona makosa yanafanyika usiweze kulifanya. So hii decision aliyoichukua, this is the right decision, na Waislamu na wana Mombasa, Wakristo sote tuungane kupinga hii maneno ya muguka na miraa ndani ya Mombasa. Usiingie wala usitumiwe ndani ya hii Mombasa. Yes.
Na pengine ni kwa nini wewe wasema hivyo kwamba usiingie wala usi kwa sababu kuna mtu ambaye Kuna mtu ambaye kwamba yuafaidika, yuaishi kupitia yule yuilisha familia.
Muguka ni ulevi. Biashara yoyote ambayo wewe unafanya ikifika mahali ikigeuka, wewe nawe unapaswa kugeuka. Kama ulikuwa ukitumia biashara ya miraa na muguka ili kujinufaisha, lakini sasa imefikia mahali imepigwa marufuku, wewe nawe geuka. Hatuwezi endelea na madawa ya ulevi ndani ya Mombasa na pwani nzima na Kenya nzima. Kisa na maana, kwa sababu watu kidogo wanafaidi kutokana na hiyo biashara, huku wengine wanalia, ni vilio, watoto hawazaliwi. Enda nyumbani, wasichana divorce ni nyingi, wanasema wanaume hawawezi kufanya kazi. Ukirudi huku meno ya vijana imeisha, handas ni kubwa, vipanga vinazidi. What can we do? This is the only way.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa kwa mawili matatu ambayo kwamba umeweza kutueleza.
Shukran. Shukran.
Na tukutakia pia nayo wakati mwema.
Asante sana.
Sasa shukran sana.
Shukran baba.
Mpenzi mtazamaji wa Annisaa Media TV, nimekuwa wako Said Abdalla katika hizi hizi tu shughuli ambazo kwamba tumezifanya za kutaka kujua vipi ambavyo kwamba mpaka sasa, je, uraibu wa muguka unaendelea ama hauendelei katika jamii zetu. Nimekuwa wako Said Abdalla, maasalam.
Unatazama Annisaa TV.